Kwaya hii ni kwa ajili ya utume, kwa hiyo tupo tayari kwa ajili ya uinjilisti. Tunakwenda sehemu mbalimbali, tumejaribu kualikwa sehemu tofauti. Mwezi wa pili tarehe 18 tulialikwa katika mahafali ya wanafunzi wa kidato cha sita pale Lugeye Sekondari. Tulifika pale tukafanya kazi ya utume, walifurahi na walitamani turudi tena. Lakini pia tupo tayari sehemu yoyote kwenda, maana tunajihusisha kwa sababu Yesu anakuja. Kwa hivyo tunapaswa tujihusishe ili kuokoa watu. Na nyimbo tunazoimba ni kwa ajili ya kuokoa jamii yote kwa ujumla, waweze kumjua Mungu na kuweza kurejea, ili ufalme wa Mungu utakapofika sasa na kuondoka tuwe nao pamoja. Na jambo la msingi katika kwaya hii tunahitaji kufanya kazi kubwa ya utume, ndilo lengo la msingi, pasipo mambo mengine. Na kwa sasa, mpenzi mtazamaji, tutaanza kuimba wimbo unaosema Mungu Mwenye Huruma. Ni wimbo mzuri sana ambao tumeweza kuimba na kufanyia audio, na wimbo huu ndio utakao kuwa wa kwanza kufanyia santuri muonekano, maana ni wimbo ambao una matumaini juu ya mtu ambaye amefanya dhambi na Mungu mwenye huruma sasa akafa kwa ajili yake ili aokolewe. Asante.
Mungu mwenye huruma anapomsamehe mdhambi, atamkubali na kisha atamuosha dhambi kwa damu yake Yesu iliyomwagika pale msalabani. Mungu mwenye huruma anapomsamehe mdhambi, atamkubali na kisha atamuosha dhambi kwa damu yake Yesu iliyomwagika pale msalabani. Je, twaithamini damu yake Yesu iliyomwagika msalabani?
Maana ametulipia gharama ya ukombozi wetu,
Tupate kuokolewa. Kama tutashindwa kuithamini damu yake, hakika tutapotea. Je, twaithamini damu yake Yesu iliyomwagika msalabani?
Maana ametulipia gharama ya ukombozi wetu.
Tupate kuokolewa. Kama tutashindwa kuithamini damu yake, hakika tutapotea. Mwenye dhambi hawezi kamwe kuhesabiwa haki bila kupitia upatanisho wake Mungu na kufanya badiliko katika maisha kupitia Roho Mtakatifu. Mwenye dhambi hawezi kamwe kuhesabiwa haki bila kupitia upatanisho wake Mungu na kufanya badiliko katika maisha kupitia Roho Mtakatifu.
Twaithamini damu yake Yesu iliyomwagika msalabani.
Maana ametulipia gharama ya ukombozi wetu,
tupate kuokolewa. Kama tutashindwa kuithamini damu yake, hakika tutapotea. Je, twaithamini damu yake Yesu iliyomwagika msalabani?
Maana ametulipia gharama ya ukombozi wetu,
tupate kuokolewa. Kama tutashindwa kuithamini damu yake, hakika tutapotea.
Karibuni kanisa la Penueli. Sisi ndo vijana wa kanisa la Penueli. Karibuni sana. Msisahau kusubscribe chaneli yetu. Tunawapenda.